Expensive. Ni relative. Manake tunaambia watu unganishe zile siku zote umemiss kazi, umeenda over the counter, umehangaika. Hiyo ukiunganisha hiyo yote, zile pesa unatumia kwa mwaka ama kati ya miaka 2-3 inaweza shughulikia matibabu hata kama ni private. Kwa hivyo kuna ile belief ya kwamba the treatment is expensive, lakini it is not expensive. Inategemea ni maoni gani uko nayo, yeah? Kwa sababu ukicompare na tuseme over the counter, ile unaenda unanunua diclofenac kama dawa ingine yoyote kwa shilingi 100, alafu ulinganishe na hii kama hii Nyambura alipitia, then you find in the long run you waste a lot of time, you waste a lot of miss work.
Painkillers.
You most of the time, like ukienda hospitali kuna mtu anakuescort, so hata yeye pia ana miss kazi. Na sana sana kama you are self-employed, it means every time ukilala kwa nyumba venye alikuwa anasema unalala up to 2 weeks, kazi yako imelala, hauna mshahara, hauna chochote, and on top of that unanunua dawa.
Imelala pia.
So bills are accumulating. If you have kids, lazima uwalishe, lazima wavae, lazima waende shule. So unapata we encourage that mtu aangalie overall, isipokuwa kuangalia tu hiyo cost ya surgery ama matibabu.
Naam, asante sana. Daktari.